Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Karibu nikukaribishe we mpenzi mtazamaji wa Spoti Leo, sehemu pekee ambapo tunakuwa tunakusogezea wewe zile habari zote moto moto za kimichezo zikiwemo kitaifa pamoja na kimataifa. Kwa siku ya leo nakusogezea taarifa kuhusiana na beki wa klabu ya Young Africans. Hapa namzungumzia Ali Mtoni Sonso, na taarifa nyingine ni kuhusiana na mshambuliaji ndani ya kikosi hicho. Hapa namzungumzia Yikipe, ambapo mchezaji huyo yeye ameweza kufunguka kwa upande wake atakavyopewa namba katika kikosi cha kwanza, ni kitu gani atahakikisha anafanya ili kuhakikisha anaendelea kusalia ndani ya Yanga Sport Club. Lakini tuanze taarifa hii ambayo inamhusu beki huyu wa Yanga Ali Mtoni Sonso, ambapo amesema katika maisha yake ya soka kuna washambuliaji wawili wamewahi kumpa tabu sana. Wa kwanza ni mchezaji Heritier Makambo, ambapo Sonso yeye alisema kwamba huyo mwamba ni mtu mbaya, alimpa tabu sana wakati yeye Sonso akiwa anacheza katika klabu ya Lipuli FC na Makambo alikuwa anacheza katika klabu ya Yanga. Makambo yuko fiti, ni striker msumbufu sana, anakimbia atulie sehemu moja. Hayo ni maneno ya Ali Mtoni Sonso akisema kwamba Makambo ni mchezaji yuko fiti na hawezi kutulia sehemu moja. Kumbuka Heritier Makambo aliweza kuuzwa na Yanga na kutimukia katika klabu ya Horoya iliyoko nchini Guinea, lakini klabu hii ya Yanga imepanga kuweza kumrejesha mchezaji huyo katika kikosi cha Da Young Africans. Lakini Ali Mtoni Sonso yeye aliweza kusisitiza kwamba atafurahi sana iwapo Makambo ataweza kurejea ndani ya klabu ya Da Young Africans. Lakini kwa upande mwingine aliweza kusema kwamba nikicheza na timu yoyote anayochezea Meddie Kagere siwezi kulala na nitafanya mazoezi sana. Amesema kwa roho safi kabisa, Kagere wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni mchezaji mzuri sana. Kumbuka mchezaji huyu wa klabu ya Simba anaongoza kwa kupachika nyavuni mabao, ambapo hadi sasa ana magoli 19, huku klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakiongoza ligi wakiwa na jumla ya pointi 71, huku wameshuka uwanjani mara 28, wakati wanalambalamba FC, hapa nazungumzia Azam, wanashika nafasi ya pili wakiwa na pointi 54, huku Yanga wakiwa wanashika nafasi ya tatu kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa wamecheza michezo 27 na kujikusanyia jumla ya pointi 51 mpaka sasa. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na mshambuliaji ambaye ni Kipe Ginamini, ambapo taarifa inasema kwamba mshambuliaji huyo wa Yanga amesema kuwa akipewa nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza pale Ligi Kuu Bara itakaporejea ataweza kufanya mambo makubwa kwenye timu yake hiyo ya Young Africans, wenyewe wakiita timu ya wananchi. Ikipe ambaye ni ingizo jipya alijiunga na Yanga msimu huu kwenye dirisha dogo akitokea katika klabu ya Gor Mahia ambayo inatokea pale nchini Kenya. Pia mchezaji huyu aliweza kuvunja mkataba wake na kuweza kutua katika klabu hiyo ya Young Africans iliyoko jijini Dar es Salaam. Ndani ya ligi alifunga bao kwenye mechi yake dhidi ya Singida United iliyochezwa katika uwanja wa Namfua. Lakini nyota huyo amesema kwamba nikimnukuu nyota huyo alisema kwamba nipo ndani ya Yanga na kwa sasa ninaendelea kuchukua tahadhari kwa ajili ya kujilinda na virusi vya korona ili ligi itakaporejea niwe kwenye ubora. Ninaamini nafasi ya kufanya vizuri ipo kutokana na uwezo wangu, hivyo mashabiki ni muhimu kuendelea kuchukua tahadhari ili hali ikiwa shwari tuwe pamoja. Hayo ni maneno ya Ikipe alivyosema kwamba kwa sasa hivi anachukua tahadhari dhidi ya corona, lakini ligi ikirejea ataweza kufanya fiti. Kumbuka mshambuliaji anaongoza kwa mabao katika klabu ya Young Africans ni mchezaji kutoka pale maeneo ya Kongo. Hapa namzungumzia David Molinga Falcao, ambapo hadi sasa ana magoli 8, huku ambaye kocha ambaye aliweza kumleta mchezaji huyo, hapa namzungumzia Mwinyi Zahera, alitoa ahadi kwamba David Molinga hadi ligi iishe atakuwa amefunga magoli zaidi ya 15, lakini hadi sasa mchezaji huyo ameweza kuzama nyavuni mara 8 pekee. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo uliyosikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita nayo bila yani yoyote. Ulikuwa nami na oza wako beki kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Na hii ni Sport Leo. Bye bye kwa sasa.